Atiu Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Wa qala aidan wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Ayuha al-ikhwatu al-muslimun, usikum ibadallahi wa nafsi awalan bitaqwallahi wa ta'atihi, wa'lamu ilma al-yaqin anna al-fawza wan-najata lilmuttaqin, fanas'alu Allaha an yaj'alana min al-muttaqin. Watukufu wa Islam, sina budi kukuhusieni kama ilivyowajibu juu ya kuihusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika uhai wetu. Ikhwatu muslimun, kwa hakika maudhui kamili ambayo tutazunguka katika dakika hizi chache kabisa insha Allah, tutakuwa tuna maudhui isemayo al-umuru allati yanbaghi alaina fi'luha au tarkuha inda musibati al-maut. Maudhui ambayo itakuwa mbele ya uwanja wetu leo hii ni mambo ambayo inatakiwa kwetu sisi kuyafanya ima kuyaacha katika ule msiba wa mauti, kwa maana yatahusiana zaidi na swali zima la mauti. Ikhwatul muslimun, hii ni kwa sababu leo hii tumeamua kuyazungumza mambo haya ni kwa sababu baadhi tulio wengi wetu tunakosa fadhila nyingi kabisa, aidha kwa kutokujua, ima kughafilika, ima kupuuza tu. Kwa hiyo leo hii kuna mambo gani ambayo sheria inatutaka sisi katika msiba wa mauti, yepi yanastahiki kuyafanya na yepi ambayo sheria ya Kiislamu haikubali kuyafanya. Lengo na madhumuni, tukiondoka hapa tuweze kuifanyia kazi hotuba hii kwa kuyafanya yale ambayo yanatakiwa kuyafanya na kuyaacha yale ambayo hayatakiwi sisi kuyafanya. Ikhwatul muslimun, mwanzo kabisa nimetanguliza aya mbili ambazo itakuwa ndiyo maelekezo ya hotuba yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika sura Ali Imran kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya aya fulani kutangulia, qul, waambie Muhammad, atiu Allah war rasul, mtiini Allah na mtume, vile alivyokuelekezeni ndio fuateni hivyo hivyo, msitafute vyenu ambavyo mnavitaka ima kinyume na vile ambavyo hamkuelekezwa. Fa in tawallaw, ikiwa mtapuuza, kwa maana ikiwa watapuuza kufuata agizo hilo la kumtii Allah na mtume, Hili kuna malipo makubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaeleza kama tutakavyoona inshallah. Lakini wal isra'u biha, na kwenda nalo haraka, sio mbio. Kuna mbio na haraka. Tulio wengi tunakosea, janaiza inapelekwa mbio kiasi ambacho tunawakosesha watu kupata zile fadhila. Tulichotakiwa ni janaiza kupelekwa haraka, sio mbio. Lakini vile vile wassalatu alaiha, na kuliswalia janaiza lile, kwa maana kumswalia yule maiti. Na haya yote insha Allah tutathibitisha kwa mujibu wa hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kujifunza. Katika hadithi ambayo mashuhuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man shahida aljanazata, mtu mwenye kulishuhudia janaiza, kwa maana kulifuata. Na hapo wanazuoni wanatuambia kutoka pale linapotolewa kwenye nyumba ile, hata yusallia, mpaka akaswalia janaiza lile, kwa maana akashiriki katika salatu mayiti, falahu qiratun, basi aelewe mtu huyu ana qirati moja, ana malipo yanayoitwa qirati moja, si jambo dogo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waman shahida, na mwenye kulishuhudia, kwa maana kulifuata ile janaiza, hata tudfana, mpaka maiti yule akafika kuzikwa, kana lahu qiratani, atakuwa ana qiratu mbili. Kwa hiyo qila, pakasema maswahaba hawajaelewa, wama alqiratani ya Rasulullah, na ni nini hasa hizi qirati mbili? Qal, Mtume akasema, mithlu aljabalaini aladhimaini, sawa na milima miwili ambayo ni mikubwa, akikusudia sawa na mlima Uhud iwe mara mbili ndio uweze ile qirati moja. Manake qirati moja kama mlima Uhud, ina maana ukifanya mbili, ukifuata, ukifanya shiriki yote mawili pengine na kumswalia, basi kuna qirati mbili. Watukufu wa Islamu, rawahu Bukhari. Msiba ulioje watukufu wa Islamu leo hii, janaiza ya Muislamu mwenzetu inatolewa ili ikapeleka kusaliwa, basi Waislamu utawakuta wengi wao wako nje ya msikiti kabisa, ima wako nje ya eneo ambayo inasaliwa janaiza. Baadhi yetu pengine wakati ule tulitakiwa tukamsalie mwenzetu tuweze kupata ndio dua kuu, ili na sisi tuweze kupata thawabu kubwa kama hizi, tunadharau. Ndipo unapowaona baadhi yetu bado wamebaki na karatasi za kichango, wakihisi umuhimu wa kuja mazikoni ni vichango. Lile ndio, lakini thawabu za mazikoni hazipatiki kwa sababu ya kichango, zinapatika moja katika kumsalia mwenzetu. Kwa ni vizuri swala ikishatimia vizuri, sote ikiwezekana tuwajibike katika kumsalia mwenzetu ili tuweze kupata thawabu kubwa kabisa. Kinyume na hivyo, tutajihesabu tumeenda mazikoni, lakini huenda tukarudi patupu, watukufu wa Islamu, kwa kutokufuata zile taratibu ambazo sheria imetuelekeza. Kwa ni swala ambalo wengi tunadharau, na wengine hawaendi kwa sababu ni tariku swala hiyo, swala yenyewe hawaitaki. Kwa wanabakia migombani migombani huku, au anabakia pembeni, anazungumza siasa, anazungumza mpira, anazungumza mambo yake anayotaka yeye mwenyewe aliyafadhilisha hapa ulimwenguni. Tunaacha swali la kumsalia maiti kwa swali ambalo lina fadhila kubwa, watukufu wa Islamu. Kwa ikiwa mimi na wewe tuna tabia hiyo ya kuwa maiti anaswaliwa, sisi tumekaa pembeni huku tunapiga stori zetu, hebu tubadilike, na kwa sababu kuna siku tutaondoka duniani na yatakayotunufaisha ni haya mema, ikiwemo njema hiyo, watukufu wa Islamu. Kwa ina maana ikiwezekana sasa ifuate janaeza mpaka inaposwaliwa na ifuate mpaka makaburini, na ikiwezekana pale usiondoke mpaka malize kuzikwa, ndio thawabu zaidi. Lakini angalau inawezekana una dharura ya kisheria, basi japo moja katika hilo, wakati uko pale kwenye mazingira yale, basi jitahidi angalau jambo moja ulipate katika hilo. Lakini vile vile katika hadithi ambayo inaonyesha janaeza ni sunna kuiharakisha, katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha wudi'atil jinazatu, itakapowekwa janaeza, wahtamalaha ar-rijal, na wakaibeba wale wanaume, kwa sababu wanaotakiwa, ala a'naqihim, kwenye shingo zao, kwa maana kuichukua. Fa in kanat salihata, ikiwa janaiza ile ni njema, kwa maana anakusudia aliye ndani ya janaiza ile kama ni mwema, qalat, husema ile janaiza, kwa maana husema yule aliye ndani, qaddimuni, nipelekeni haraka, qaddimuni, nipelekeni haraka kabisa. Wewe mimi na wewe hatusikii, lakini huwa kuna maneno pale yanaongelewa. Wa in kanat ghaira saliha, lakini akiwa sio njema ile janaiza, kwa maana aliye Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia sisi hatuisikii. Na hii kwa hadithi hii ina maana inatoa bishara pia mimi na wewe tujitahidi kufanya mema. Ikiwa ni watu wa mema, basi maanake janaeza itatoa kauli hiyo, kwa maana nipelekeni haraka, na haina maana kama nilivyosema kuipeleka mbio. Lakini vile vile watukufu wa Islam, kuna swali mara nyingi tunalizungumza na bado linaonekana bado linaendelea na kufanyika makosa. Kwa leo hii nachukua fursa hii kulizindua swali hili, na sio mara ya kwanza. Utaratibu wa sahihi wa kisheria, janaiza kisha saliwa ichukuliwa ipelekwe makaburini moja kwa moja kwenye mabara. Hakuna swali la kupanga safu kama vile mnapokea mheshimiwa, na kwa sababu kuna suna ya kufuata janaiza, hakuna suna ya kugusa janaiza. Walio wengi mtu anaona kama hajaligusa janaiza yeye kama hakupata thawabu, jambo ambalo tunaweka msongamano. Ikishatolewa tu msikiti moja kwa moja, walio nyuma wafuate nyuma na walio mbele watangulie mbele, walio pembeni, walio kushoto. Ni hadithi zote zimethibiti juu ya maswali hayo. Ila kwa yule mwenye kipando labda pengine Vespa, anatakiwa zaidi akae nyuma, ingawa vizuri zaidi kama sio mbali aende kwa miguu. Lakini leo msiba ulioje, watu watapanga safu muda wa kuwa pengine dakika 5 6 washafika mbele, bado watu anayetafuta viatu vyake. Hili tunalizungumza mara nyingi, tunalizungumza, lakini inaonekana bado halijafanyiwa marekebisho. Na nakumbuka swali hili limezungumziwa zamani kabisa, tangu marhumu uko wazi alipokuwa hai aliwahi kulizungumza hili swali, lakini bado likionekana kama ni swali la kawaida. Kwa jeneza ikishatolewa tu ipelekwe moja kwa moja, hakuna swala la kupanga safu. Walio nyuma wafuate na walio mbele watafuata mbele, kwa sababu hakuna suna ya kugusa jeneza, kuna suna ya kufuata jeneza. Watukufu wa Islam, kwa na hili tunaliweka sawa, kwa sababu lengo la hutuba za Ijumaa kuweza kuelekezana usahihi wa mambo yako vipi, na vile vile kuweza kuweka marekebisho juu yale ambayo tunayakosea, ili tuweze kupata yale malipo yaliyoandaliwa. Watukufu wa Islam, ikhwatul muslimun, hilo ni jambo la kwanza, swali la kufuata janaiza, lakini pamoja na kujumuika katika kumswalia maiti. Si utaratibu kwamba watu wanaswalia maiti, wengine wako nje huko wakijiita wanafanya dhikri. Kwa huenda ukaondoka mazikoni ukajiona unafanya wema, lakini ikawa sio wema, ukapoteza muda wako. Wewe hufuati jeneza, unafanya fanya mchezo mchezo tu kwa wa kurukaruka, watu wanaenda kuzika, thawabu zote unazikosa. Ukijihesabu umeenda mazikoni, kumbe umeenda kupoteza muda. Kuna hili tunalizindua kwa sababu baadhi ya mitaa lipo na likionekana kama ni swali la kawaida, na kwa sababu pengine wanaolifanya lile ni baadhi ya walimu, lakini tunasema usahihi wa mambo ulivyo kwamba swali suna dua kubwa ya maiti ni kumswalia, ikisha tuifuate jeneza mpaka kaburini. Haya mambo mengine mengineyo tena tuachane nayo, kwa sababu yatatukosesha ujira uliotarajiwa. Watukufu wa Islam. Jambo la pili, watukufu wa Islam, ambalo tunatakiwa tujiepushe nalo, lile tunatakiwa tulifanye, kwa maana kufuata jeneza kwa utaratibu tulioelekeza na kumswalia mwenzetu, ikiwa hatuna dharura labda ya msingi. Lakini jambo lingine ambalo hili halitakii kulifanya, ambalo wengi pia tunaghafilika nalo, aljulusu ala alqabri, kukaa juu ya kaburi, walistinadu ilayhi, na kuliegemea, walmashu alayhi, na kuenda juu ya kaburi. Tulio wengi tunapoenda kuzika kwenye mava, baadhi yetu huwa tunakanyaga tu, hatuangalii wapi. Kuna baadhi wakati ikiwa ni dharura, hakuna namna, sawa, dharura itachukuliwa, lakini si utaratibu tukukanyaga popote popote, japo juu ya kaburi. Na hili kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ruya an Amr bin Hazm annahu qala, imepokelewa hadithi kutoka kwa Amr bin Hazm annahu qala, kwamba yeye amesema, raani Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniona mimi. Yeye kama ni sahaba, kuna kitu alikuja kufanya na Mtume akamuona, na kupitia hadithi huwa sisi tunapata mafundisho. Kwa aliniona vipi? Muttakian ala alqabri, ikiwa nimeegemea pale kwenye kaburi. Ina maana wenzetu walikuwa yawezekana kama sisi walikuwa hawajui. Kwa faqala, Mtume akasema, la tuudhi sahiba hadha alqabr, usimuudhi mwenyewe kaburi hili, kwa sahihi nyumba yake. Wewe unaonaje ukakae nyumbani pa mtu ukafanya ndio sehemu ya mtengo ya kuzungumza zungumza aibu za watu, hata mwenyewe hatopenda. Kwa una huyu vile vile usione kwamba ameshakufa labda hata mawe huyaoni, usimuudhi mwenyewe, anakereka. Kwa ina maana hili tunalizindua kwa sababu yetu tunapoenda kuzika wanaume tunao tabia hiyo, mtu anakanyaga tu na mara nyingine enda kaa pale juu ya kaburi sasa. Kwa hili si swali ambalo linatakiwa kisheria. Rawahu Ahmad, hadithi amepokea Imam Ahmad. Lakini katika hadithi vile vile aliyepokea Abu Huraira, la an yajlisa Ahadukum, Mtume anasema wallahi, kukaa mmoja wenu ala jamrati, jua kaa la moto, akae pale juu, fatuhrika thiyabahu, liunguze nguo yake, fatakhlusa ila jildihi, na ule moto mpaka kwenye ngozi yake, khairun lahu, hilo jambo ni bora, min an yajlisa ala qabri, kuliko kukaa juu ya kaburi au kuweza kukanyaga kanyaga. Rawahu Muslim. Na ndiyo maana katika hadithi hizi kuna ikhtilafu ya maulama, wako waliochukulia moja kwa moja hili swali ni haramu kwa sababu ya hadithi zilizokuja kama hivi, wako walioona kwamba ni karaha, wallahu a'lam. Lakini kwa ufupi, hata kama ni karaha si swali zuri, ila ikibidi kama ni dharura, hapana namna, itakuwa ni dharura, lakini tusifanye kama labda ndiyo mazoea au jambo la kawaida. Watukufu Waislamu, ikhwatul muslimun. Lakini jambo la tatu ambalo tutamalizia kwa hutuba hii ya kwanza, ambalo tunatakiwa mimi na wewe tulitekeleze, addu'a lilmayit, kumwombea dua maiti baada dafni, hata pale baada ya kuzikwa pale kaburini, kumwombea dua, wal istighfaru lahu, na kumtakia istighfar. Kwa nini? Lihadithi, kwa hadithi iliyothibiti, kana nabii sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha farigha min dafni almayit, akimaliza kumzika maiti, kama ni kiongozi, waqafa alaihi, huwa anasimama pale, si kwamba juu ya kaburi, lakini maana pale pembezoni huwa anasimama. Waqal, na anasema kuambia maswahaba, istaghfiru li akhikum, mtakeni stari ndugu yenu, wasalu lahu tathbit, na muombee kauli ya tathbit. Na ndio maana inasuniwa kusema Allahumma thabbithu bilqawli thabit, kama mwanamke Allahumma thabbitha bilqawli thabit. Kwa hii ndio sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini anaambia vile? Fa innahu al'ana yusalu, hivi sasa huyo anaulizwa. Kwa muombeeni dua kwa lugha nyingine. Kwa hiyo si vibaya baada ya kuzika pale mkaleta dua katika sehemu ile. Na baadhi ya maulama wao waliosema si vibaya mmoja akaomba akaitikia, wako waliosema kila mtu ataomba dua kwa upande wake. Ala kulli hali, masala ya maulama ambao wamezungumza. Kwa rawahu Tirmidhi. Kwa hiyo ni jambo ambalo wengi mara nyingine tukiwepo pale tunadharau, akishazikwa maiti mtu anaondoka wala hana dharura. Mwingine akiitakidi kama ni uzushi, kumbe sio uzushi, ni jambo ambalo lipo kwa mujibu wa hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si hadithi hii, kuna nyingi juu ya masala haya. Lakini vile vile wawaswa baadhi sahaba, vile vile baadhi ya masahaba wamehusia hasa kama Amr ibn al-As, kama sahaba huwa anasema idha dafantumuni, mtakapokuja kunizika mimi, faaqimu haula qabri, basi simameni pembezoni mwa kaburi langu, qadra ma tunharu juzur, kiasi ambacho ataweza kuchinjwa yule kondoo, wa yuqassamu lahmuha, na ikaweza kugawanywa nyama yake, hata astanisa bikum, ili nipate angalau kiliwazo. Kwa maswahaba kadha wa kadha wapo waliohusia juu ya masala haya. Kwa na sisi ni vizuri tukajumuika angalau kwa dakika chache kumwombea yule mwenzetu pale. Ama swali la kusoma Qur'ani hili lina ikhtilafu, wako waliozingatia kwamba ni bid'a, wako ambao hawakuzingatia kwamba ni bid'a. Inategemea na uelewa wa hadithi na ufahamu wa maulama, kwa sababu ni masala ya ijtihad. Watukufu wa Islam, kwa hivi ndivyo ambavyo tunavyotakiwa sisi. Kwa tumuombee dua mwenzetu yule, kwa sababu yuko mbele ya haki, ili na sisi tutakapokuja kufa tuombee dua. Ya Rabbi, ziingize na saizi kwenye nyoyo zetu na turuzuku kuzifanyia kazi kivitendo kabisa. Allahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu ya fawzal mustaghfirin wa ya najatal taibin. Ud'u Allah antum muqinun. Watukufu wa Islam, ikiwa uko makini kabisa husinzii, bila shaka maudhui yetu leo tuko katika kupeana mwongozo sahihi juu ya masala gani ambayo tunatakiwa sisi tuweze kuyafanya katika musibatul maut, lakini na yepi ambayo sisi hatutaki kuyafanya. Ingawa haya masala kuna mengi, baadhi yao tumeshawahi kuyazungumza katika hutuba fulani huko nyuma na mengine.
Insha Allah tutaeleza kidogo kidogo lengo na madhumuni ili tuweze kufuata vile ambavyo tumetakiwa kisheria, watukufu wa Islam. Na katika khutba hii ya pili inshallah tutaishi na jambo moja. Tumesema kule tulikuwa tuna mambo matatu. Jambo jingine ambalo mimi na wewe ambalo tunatakiwa tulifanye, na kwa namna fulani kipengele chingine kinyume chake tusifanye, dhikru mahasinil mayyit. Inasuniwa kwa sisi tuliokuwa hai kuweza kutaja mambo mazuri ya maiti aliyokuwa akiyafanya katika amali zake, lakini wajitinabu an masawihi, na kujiepusha na mabaya yake. Tulio wengi akishafariki mmoja wetu tunakaa mitengo na tukihisi kwamba ile aibu ndiyo ya kuizungumza badala ya kumwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu mimi nawezekana ukamhukumu, wezekana mwenyewe kafanya toba kisiri, wewe hukujua, ukamhukumu pengine hata hahusiki na kesi hiyo. Kwa mimi na wewe mwenzetu tumtarajie akheri, tuweze kumwombea dua njema. Kama unazijua amali zake njema alizokuwa anazifanya, hili sio kosa tukazitaja, ili wale wengine wapate njia ya tashjii kuweza kushajiika. Kwa mfano, tulitoe mfano mzuri wa marehemu ambaye tumemzika jana, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna wa in kana muhsinan fazid fi ihsani wa in kana musian fatajawaz anhu. Ni mmoja katika watu wema. Nakumbuka katika khutba niliyoitoa nilipozungumzia umuhimu wa sadaka, siku moja alinifuata nyumbani, kwa sababu kuna sehemu nilizungumza, kuna siku tutazungumza vazi la mwanamume linakuwa vipi. Akawahi kuniambia siku utakazungumza mada hii niambie, kwa sababu mimi naswali misikiti tofauti, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kamuhitaji, na inshallah Allah atamlipa mema na atampa malipo makubwa kabisa pamoja na sisi watukufu wa Islam. Kwa ni kitu kizuri kwa mantiki hiyo kujijengea historia njema tangu tuko hai, tukaweza kushughulikia mema mbalimbali, tukaweza kufanya khairat ili tukifa tuweze kukumbukwa kwa mema yetu. Si vizuri mtu kujifanya na kibri, akaishi na watu vibaya, akawa mwanga, akawa hasidi, akawa dhalimu. Ukiwa na tabia hizi, si kirahisi kwa moyo nyoyo zetu sisi wengi kukutaja kwa mema. Kwa swali la kuhusu watu kukumbuka vizuri ni kwa kiasi kikubwa inategemea namna gani unaishi katika jamii. Kwa tusiwe watu ambao wabaya wabaya, kwa sababu tukiwa wabaya wabaya itafika wakati watu ndio unakuta wanapika pilau, wanashukuru alhamdulillah, khabithi mtaani kaondoka. Usiku kutwa pengine mapopo hatulali, khabithi kaondoka. Wallahi, kwa sababu dua, na ndio maana tukaambiwa sasa tumtaje kwa wema, kwa sababu dua ukisema zile dua mbaya huwa malaika wanaitikia amin. Na kama nilivyosema, kwa nyoyo zetu sisi, midamu mtu umemkera sana, wala sio kwa bahati mbaya, si kirahisi kukutaja kwa mema. Kwa kama wako baadhi yetu wanao tabia za uchawi, tabia za urogi, tabia za uhasidi, kutesa watoto wa watu kimaksudi, na wakajiona kama wababe vile hawatofariki, basi tuna wanasi kwa kuwapenda kabisa wako hai, waachane na tabia kama hizi. Kwa sababu ni vigumu watu kuja kukutaja kwa wema, ila watakutaja kwa lile ambalo ulokuwa umeishi nao na umewasumbua kwa muda mrefu ulimwenguni. Watukufu wa Islamu, ni vizuri kwamba wenzetu waishaondoka duniani tuwataje kwa mema, lakini hili nilikuwa naweka sawa, na mimi na wewe tujitahidi tuyatafute hayo mema, isiwe tunatafuta shari kisha tutajwe kwa mazuri. Hilo kwa moyo wa binadamu waliokuwa wachache ndio wanaweza kufanya hivyo, lakini usitarajie kabisa. Kwa watukufu, lakini vile vile tuachane na mabaya yake, huenda ikawa ameleta toba na Allah atamsamehe. Sisi muhimu ni kumwombea dua watukufu wa Islamu. Ya Rabbi, ziingize na saa hizi kwenye nyoyo zetu na uturuzuku kuzifanyia kazi kivitendo kabisa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi warda Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-Nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi wa an sittati al-baqin. Allahumma aslih wulata al-muslimina fi kulli makan ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر Wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam, wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tuftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i